Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diamond bwana akaweza kukizungumza baada ya producer wake ambaye ni S2kizzy, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba leo kapata matatizo bwana.
Ya kweli.
Da, wamevamiwa bwana.
Hatari sana.
Umeona wadada walikuwa wanafanyiwa interview pale, wanahojiwa bwana, yani anasema yani kumbe walivamiwa bwana na watu wanajiita au polisi jamii au sungusungu au sio?
Polisi jamii. Yeah.
Alafu wakawaambia bwana, nyie mnafanya tu yani kwamba wanaume ambao wako mle eti mnaingiliana tu kinyume nyie, wanawake eti nyie mna sijui mnasagana nyie, wakavulishwa nguo bwana wote, alafu wakaanza kupigwa mbao zile zilikuwa na misumari, wanapigwa hivyo hivyo, wanaumizwa aisee sana bwana.
Mnasagana. Wote. Hatari sana. Ukiangalia watu wameumia, nimemwona Hanstone ameumia huku begani ya wote.
Hanstone anasema walivulishwa nguo wote wakaanza kupigwa hivyo hivyo aisee.
Yule mdada yule akapigwa huku naye mkononi na zama na mgongoni pia.
Vitendo vya kinyama sana bwana, yani nasikia yani da wamefanyiwa wadada wale, yani si ya kusimulia kwa kweli.
Sio ya kuongea kwenye media kabisa.
Yani sio ya kuongea, yani sio ya kuongea, yani ukisikia aisee sio ya kuongea kabisa yani.
Unatoa machozi.
Mtu kabisa, mtu anakuambia kabisa yani mtu anamvulisha mdada alafu anaanza kumpiga, anampiga, anamfanyia kitendo cha kinyama mbele ya watu.
Kabisa. Watu zaidi ya 30.
Ya mbele ya watu yani wanamwambia panua miguu, panua miguu.
Kwa hiyo dada ataficha sura yake.
Jamani kweli Tanzania imefika huko kweli?
Mambo mazito sana.
Watu wanatakiwa wafungwe hawa.
Watu toka asubuhi ilikuwa ni story kubwa sana, na kuna mtu mmoja alisema kwamba labda tu ni kiki. Watu wakasema kwamba sisi itakuwa ni kiki, mwa tuone si ni sehemu gani ambayo imevunjwa, hatuna hata video ni nini na maana mkurekodi.
Mbona tuone hata video? Lakini bwana imekuja kuwa issue serious I say.
Sasa hivi imekuwa issue kubwa sana.
Kumbe watu wameumia, S2kizzy analia tu.
Sana. Alikuwa analia of course.
Studio yake maskini wa Mungu, mtoto wa watu kajichanga miaka mingi, amehangaika.
Kajichanga kupata vile vitu. Kwa unajua kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema aondoe hofu kwa sababu kimefika sehemu salama na huenda anaweza kalipwa zaidi ya hapo. Kabisa.
Kumbe unaweza ukalipwa zaidi hata pale.
Zaidi ya hapo yani maana yake kuja kusema kwamba nimepoteza vitu fulani hivi vina thamani na hii na hii na hii. Kwa sababu na kweli imezipitisha. Unajua kitu kinachokuja kuwabana hawa watu.
Mafimbo yao yako pale.
Alafu tena kampuni ile ya ulinzi imejulikana, wamelitaja, umeona, na wenyewe pia walikuwepo, maana yake inazipitisha kabisa kweli ni wao, umeona.
Na wenyewe walikuwepo pale.
Sasa wenyewe kitachobaki ni kesi sasa. Je, mlikuwa na wajibu wa kuwapiga vile na kuwafanyia kile kitu mlichowafanyia?
Kwa sababu kwanza S2kizzy nani yule Hanstone anasema kwamba wameenda sijui kwa mwenyekiti pale.
Kwa nini msingewakamata? Yeah. Okay.
Mwenyekiti anasema sijui hapa sisi tulikuwa tufahamu kama kuna studio hapa. Sasa watu wako pale around kila siku nini, lakini jamani yani kwa kweli inasikitisha sana.
Sawa sawa.
Lakini tumemwona bwana Mheshimiwa Polepole ameweza kulivalia njuga.
Of course. Kabisa.
Ameweza kulivalia njuga na tunafahamu kabisa kwamba huyu ni mtetezi wa wasanii.
Yeah.
Sanaa yote iko mikononi mwake.
Yeah.
Sasa ameweza kuposti huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba tumepokea taarifa za kuvamiwa studio ya S2kizzy ambako wasanii waliokuwa wakijiandaa kurekodi wamepigwa na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Anasema kwamba haikubaliki, tumesema na jeshi la polisi Tenpol kuchunguza tukio hili, haki ipatikane na kuchukuliwa hatua kali za uvamizi. Anasema kwamba mziki ni maisha.
Unaona?
Hashtag hiyo, mziki ni maisha.
Muziki ni maisha. Sio mtu unaanza kuona watu labda ni wanafanya vitu vya ajabu, labda watu wanatenda si vitu vya uovu, si wanafanya nini mle. Hapana, muziki ni maisha.
Mziki ni maisha.
Kiongozi kaona sio kitu kwamba muziki ni maisha, na wale wasanii ndio ambao wanazunguka nao sasa hivi kwenye kampeni, afu wanafanya vitu wapate chochote na wenyewe.
Wanatafuta riziki zao pale.
Sasa unakuja kumharibia studio muziki, Diamond atatengenezea wapi? Kama umharibia muziki Harmonize, Mbosso wapi watafanyia wapi? Kama kina maproducer ndio hao wameanza kuwavunjia vitu vyao.
Watafanyia wapi? Unaona, sasa kwa kweli ni kitu ambacho sasa hivi tunaona kabisa kwamba kimefika mikononi mikononi mwa serikali.
The same salam tunasema. Hapo ni tu.
Naona hapa Diamond Platnumz bwana akaja aka screenshot huu ujumbe na kuja na kusema kwamba asante sana Dr.
Yeah. Kweli.
John Pombe Magufuli, asante sana Mheshimiwa Polepole, asante serikali yetu ya awamu ya 5 kwa kuendelea kusimamia haki. Hakika hii ndio Tanzania tuliokuwa tunaitamani wakati wote.
Pole sana S2kizzy. Ila swala lako liko kwenye mikono salama sasa. Unaona kwamba tayari imeshafika kwenye Mikono salama.
Mikono salama. Kweli.
Kwa maana yake asiwe na wasiwasi.
Kweli. Sasa hivi hata asipate stress yoyote, asiwaze tena kwa sababu imeshafika kwa wahusika.
Lakini sema ameumizwa bwana.
Yakaumizwa wote, yani wote waliokuwa mle wote wameumizwa.
Kuna mdada pale aisee amepigwa. Alikuwa hadi hawezi kutembea.
Hawezi kutembea, alikuwa kwenye gari pale nini, si vitu kama vile. Maanake hata kama wamekosea
Kuna mtu alafu anasema kuna mdada ameingiziwa hadi mkono sehemu za siri bwana.
sehemu za siri ya huyo ndio, hiyo ndio inauma sana sana huyo.
Jamani. Jamani.
Mtu wanaingiza mkono sehemu sio vizuri.
Sehemu za siri kweli jamani.
Kwa hiyo unyama ambao kabisa.
Unyanyasaji wa kijinsia ni mtu kama huyo anatakiwa afungwe hata maisha.
Kwa hiyo hao jamaa wale, ile kampuni yote ina kesi kubwa sana. Ile kampuni itakuwa na ile kampuni ya hiyo kampuni ya ulinzi hiyo watakuwa na kesi kubwa sana kwa sababu wamefanya kitu hata kama walikuwa na kosa, sheria ipo wazi.
Beba wote wapeleke. Kuna mdada anasema kwamba wamelazimishwa kutembea uchi, walikuwa wanalazimishwa eti watembee uchi kuanzia pale walipo mpaka kituo cha polisi.
Kwa kituoni jamani, hiyo ni haki kweli? Kitu ambacho sio kabisa kiukweli. Kwa hiyo wana makosa sawa, huenda wana makosa. Ilikuwa itakuwa sheria kwamba unamwambia excuse, si excuse, sina na watu wako, tunahitaji tukuone kituo cha polisi.
Hata kama wasipotuma maombi kwamba wenyewe walikuwa wameamua kwenda kuwakamata, wangefika wakawapiga pingu.
Akwambia bana kuna moja mbili, mtaenda kujielezea kule polisi kabisa.
Tela nali tenga hilo hapo hivi, mtaenda kujielezea polisi. Ingia kwenye gari yote.
Lakini sio kuwafanyia kitu kama kile, kuwanyanyasa madada, kuwavulisha.
Lakini sio kwa nani. Kwanza hao nahisi hawako timamu kiakili, kwa sababu mtu ambaye ana akili timamu hawezi kumwambia mtu, yani kama kweli huyu ni mtu ambaye kawekwa na wananchi kwa ajili ya kumlinda mwananchi, anamwambia vua nguo ili weje, hata kama ni jambazi.
Za ili weje unamdhalilisha. Majambazi wao zamani kwa labda majambazi wao wa zamani linavamia hata gari polini, mnaambia vueni nguo wote, alafu nachukua zile nguo naenda kukagua lenyewe hela kama hela, kwa maana kisha ambia vua nguo wote, linaweka kwenye begi, linatembea na nguo, halifanyi kitu chochote.
Jambazi hilo sasa.
Nenda kuchukua kule sasa, nenda kukagua kila nguo moja moja, kuna nini, kuna hela, kuna nini, maana ukishavua nguo sina kwa ni hatari sana yale, kwa utembei mapolini.
Majambazi wa zamani ndio walikuwa wanafanya hivyo. Kwa basi zima mnaenda mko uchi.
Yaani mtajua mtafikaje kule. Kwa hiyo mkuendesha hivi kama una mama mkwe mle ni kuinama tu hivyo unafunga tu kama uoni yani unafika sehemu husika.
Sasa watu kama hawa sasa ndio wanawaambia eti vueni nguo wote. Kweli mapolisi unamwambia mhalifu vua nguo.
Jamani kweli umefunzwa kweli?
Hata unapoingia mle umefikisha fikishwa kituoni pale. Kuingia mle ndani sagu unavua sijui unabakiza pensi.
Unavalishwa, unabaki na yaani unachovulishwa ni suruali. Unaona, sio suruali, mikanda na yani vitu chochote ambacho kinaweza kukuzuru wewe. Yaani kwamba huyu hapa anaweza akajinigia hata mkanda, anaweza akaanza kutafuna hata ndala, kama ni viatu anavulishwa kwa sababu zile ni kamba za viatu anaweza akajiniga mle. Kwa anavulishwa vile vitu ambavyo ni na hela zote ananyang'anywa, anaweka pale kama ni saa ananyang'anywa, lakini suruali na vitu vingine, t-shirt unaachiwa unaenda mle ndani.
Mle ndani.
Vitu vyako vinabaki.
Sasa mtu anaambia vua nguo.
Vua nguo kweli, alafu mmekuta studio mnawaibisha.
Alafu mwanamke.
Alafu aise, alafu na mwanamke alikuwemo.
Sio mwanamke katika wao wapigaji wamo wanawake.
Wale wapigaji na wanawake walikuwemo. Alafu wale wanawake wenyewe ndio wanafanyia vile wanawake wenzao. Aya, watu wana mambo haya ni hatari sana.
Sasa kama wao yani kweli. Kweli.
Nchi jamani, wanajisi rais ameshastaafu au unajua unafaa utakuwa angalie huu upepo kwamba kiongozi yule naye huwa anapenda haya mambo.
Nchi ya amani bwana.
Je, rais ni kidogo tunakula bata au wamejisahau kwa sababu sasa hivi yuko busy na kampeni, hata tukifanya hili swala hawataingilia. Lakini mkono serikali ni mkono mrefu sana.
Mkono mrefu. Ni msumeno unaokata huku na huku.
Yaani ukifanya yani huku, yani wewe ukijichanganya afu kiongozi wetu tunamjua ni JPM. Yaani ni JPM.
Da, hatari sana. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.